Zaidi ya habari.
Siku ya Ijumaa iliyopita, Shirikisho la Soka Tanzania TFF lilifanya tamasha la kutuza wanamichezo waliofanya vizuri msimu uliopita na wale walio na mchango mkubwa kwenye mchezo huo maarufu nchini. Tuzo hizo zimefanyika mwanzoni mwa msimu mpya baada ya kuahirishwa kwa maelezo kuwa waandaaji walitaka kuziboresha ziendane na hadhi yake. Na kweli kumeonekana maboresho makubwa si tu katika uandaaji bali pia katika kutuza wachezaji na makocha ambao wengi wamekubali kuwa walistahili kushinda tuzo hizo. Ile dhana iliyokuwa inalalamikiwa na wengi ya kuweka uwiano wa washindi kutoka klabu za Simba, Yanga na Azam haikuonekana katika tuzo za Ligi Kuu, ambako Stephane Aziz Ki aliondoka ukumbini na tuzo kubwa kuliko zote ya mchezaji bora wa msimu na nyingine mbili. Katika hali ya kawaida na utamaduni wetu, isingekuwa rahisi kwa mchezaji mmoja wa klabu kama Yanga, Simba au Azam kupewa tuzo tatu peke yake. Ni lazima tuzo hizo zingegawanywa kwa timu hizo tatu ili kuweka uwiano na kutoudhi mashabiki wa moja ya timu hizo. Hata kikosi bora cha msimu hakikuonyesha uwiano huo kwa kuwa ni mchezaji mmoja tu wa Simba aliingia huku Yanga wakijazana. Ile dhana nyingine ya uzalendo pia ilizikwa kwenye tuzo hizo. Haikujalisha anayeshinda ni mchezaji wa nje au wa ndani, bali ziliangalia zaidi anayestahili. Kwa hili, TFF imejitahidi kuboresha tuzo hizo ambazo zamani zilikuwa zikikwepwa na wachezaji kutokana na kutojengea imani au kukubalika na mashabiki na wachezaji. Lakini mwaka huu angalau imani imejengwa kuwa yoyote anayestahili anaweza kushinda, iwe anatoka Prisons, Yanga, Simba au KMC au ni mzawa au mgeni. Lakini kasoro hizo mbili ambazo hulalamikiwa kila mwaka zilichomekwa kwenye mashindano ya kombe la shirikisho la CRDB, ambalo kwa kawaida ya mashindano ya mtoano yasiyo na hatua ya ligi au makundi huwa hakuna tuzo. Hii ni kwa sababu timu nyingine kucheza mechi moja, nyingine mbili na nyingine tatu. Timu inayofika fainali kucheza takriban mechi sita. Kwa hiyo ukiweka tuzo kama ya mchezaji bora, uwezekano wa mchezaji aliyeishia raundi ya 64 bora au 34 bora kuingia kwenye kinyang'anyiro ni mdogo. Hata yule ambaye timu yake imeishia robo fainali ni nadra sana kuingia kwenye kinyang'anyiro. Kwa hiyo unashindanisha wachezaji na makocha wasio na uwanja wa mashindano. Wengine wana mechi moja na wengine wana mechi nne. Unapataje mchezaji bora katika uwanja huo usio sawa? Hata uwezekano wa mchezaji wa timu iliyocheza mechi tatu kuibuka na tuzo ya mfungaji bora ni shida. Labda ni timu yake iwe imefanya mauaji katika mechi hiyo moja, lakini hataweza kushindana na mchezaji ambaye timu yake imefika fainali. Kwa hiyo tuzo zilizohusu kombe la CRDB ndiko kulikofishwa uzalendo na uwiano wa Simba, Yanga na Azam. Ule Utanzania wetu ambao baadhi huita Uswahili bado upo. Bado tunataka kuridhisha kila mtu hata pale pasipostahili. Si lazima kila mtu ashinde tuzo ili tamasha liwe na ushindani na mshawasha wa kutaka kujua mshindi. Ni lazima wengine wapate na wengine wakose. Cristiano Ronaldo na Lionel Messi wameshindana hivyo kwa miaka mingi, na wala watoaji tuzo wa mwanasoka bora wa dunia hawakuangalia wamridhishe vipi mmoja wao pale anapokosa tuzo. Hakuna cha kusema kwa sababu Messi ameshinda tuzo za mwanasoka bora wa dunia, basi Ronaldo atafutiwe tuzo nyingine kwenye mashindano mengine. Huku ni kutaka kumridhisha kila mtu na kuogopa lawama za kutompa fulani tuzo. Ni lazima tufikie kwenye utamaduni huo wa kutoa tuzo kwa anayestahili, huku anayekosa akiona kuna haki ya yeye kukosa na si kuonewa. Ukiweka tuzo ya kumpoza aliyeshindwa, ataona kuwa alistahili tuzo aliyokosa, na ndio maana waandaaji wameliona hilo na wakaamua kumpoza kwa tuzo nyingine ili mradi aondoke ukumbini na kitu fulani. Pia ukiangalia tuzo zote, hakuna inayomtofautisha mwanasoka bora wa msimu na mshindi wa tuzo ya mwanasoka bora wa kombe la CRDB. Labda ukisogelea karibu ndio utaona maandishi yanayotofautisha tuzo moja na nyingine. Hapa kidogo waandaaji na wale waboreshaji tuzo walipitiwa.
Tuzo ya mwanasoka bora wa msimu ni kubwa kuliko zote na hivyo haistahili kutofautishwa kwa maandishi pekee, bali hata muundo wake. Hapa waboreshaji walitakiwa kukuna vichwa, kuingia kwenye historia, mazingira yetu na kuangalia utamaduni wetu, kujua tuzo hiyo na nyingine ziundweje. Hizi si tuzo za muziki kama za Grammy au sinema kama Oscar hadi tuamue kuwa tuzo zote zifanane. Mpira wa miguu una utamaduni wake na hivyo ni lazima tuendane nao na si kulipua ili mradi tamasha lifanyike na washindi waondoke na kitu mkononi. Haya ni mambo yanayohitaji muda wa kutosha kufikiri, kubuni na kuangalia wengine wanafanyaje ili upate chako kinachoakisi mazingira yako na kinachojitofautisha kwa kiasi fulani na wengine, ili Mmarekani akiona ajiulize hii tuzo yenye uzuri huu ni ya nchi gani, na baadaye iwe rahisi kuzitambua tuzo zetu, si kwa zile rangi za bendera pekee. Kwa habari na uchambuzi wa masuala mbalimbali, endelea kufuatilia nPoint. Mimi ni Rosette Swedi.